Naamini kwa kiasi kikubwa sana. Asalamu alaikum Sheikh.
Waalaikum salam Sheikh, kaif halak?
Twaiba, kaifa nusbat, kaifa alana.
Ah, alhamdulillah, alhamdulillah. Limadha
Hab, habari za Maka, habari za Maka.
Maka Maka, alhamdulillah, nimerudi, nimejisikia fahari, lakini baada ya kufika Tanzania nikawa nimehuzunishwa sana na posti yako, na saizi nilikuwa nakufuatilia pia nimehuzunishwa.
Ndio.
You are my best friend, you are, yani wewe ni timu yangu mimi, lakini kone hili kikweli nipo kinyume na wewe, na hata hapa wakati unazungumza unaenda Insta live, nilikuwa nakusikiliza ukakoti aya ya Qur'ani inasema kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad.
Ahad Allahu samad, lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Lam yalid, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Naam, Sheikh. Wala hakuzaliwa,
Lam yalid wala yulad, kwa imani yako
hafanani wala hafananishi. Sasa wewe ukishaanza kunikatalia tu ukisema kwamba sio mwanamke, umemfananisha tayari.
na mtu eh, mm.
Sasa labda wewe unipe opinion yako ni nani sasa?
Ah, ah, haya.
Mhm.
Opinion yangu mimi ni hapa.
Ndio,
Ukishasema lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa.
walam yakul lahu kufuwan ahad.
Ehe, hakuna mtu akijua kiumbe chenyewe kikoje. Kwa hiyo wewe kitendo cha kusema Mungu huenda akawa mwanamke, mimi simjui Mungu yukoje, kwa nini umemfananisha na mwanamke? Alafu pia katika imani yetu ya Kiislamu mwanamke,
Ah, ah, nipe swali, nipe swali moja moja nilijibu sasa.
Haya, twende hiyo jibu hiyo uliposema
Ukinipa vingi nitashindwa kujibu. Mhm. Sasa jibu liko sawa. Sasa jibu liko hivi.
Mm,
Kwanza umesoma vizuri posti yangu na ukaielewa. Kwanza takiwa usome ile posti uelewe.
vizuri sana, sikukurupuka, nimesoma taratibu, nimesoma taratibu sana.
Nilichomaanisha sawa sawa. Nilichomaanisha, nilichosema ni kwamba pengine pengine maanake huenda
Mm, huenda eh.
huenda
Mm,
kwa nafasi kubwa sana Mwenyezi Mungu akawa mwanamke.
mm,
Kwa sababu gani? Na kwa sababu sijakingana kitabu vya dini vinavyosema kwamba Mwenyezi Mungu hafanani wala hafananishi.
ndio,
Posti yangu ikiendelea kusema hivyo, sipingani na vitabu vya dini vinavyosema kwamba Mungu hafanani wala hafananishi, kwa sababu vitabu vyote vinasema hivyo.
ndio. Mm,
Na kusomea na aya kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo nimetumia a human sense kwamba kwa nini wanaume tunajipa priority na kuamini kwamba sisi ndo kila kitu.
mm,
Leo hii mentality ya kila mwanadamu anaamini akiwa anazungumza Mungu basi anahisi Mungu ni zee fulani, yani limekaa sehemu kama limlima hivi lina madevu. Kwa nini usiwaze Mungu ni kama mama fulani hivi? Kwa sababu ukiwaza mama tisi ina make sense, kwa sababu production ya mwanadamu yeyote hatua kwa hatua inakamilika tumboni kwa mama. Kwa nini usiwaze hivyo? Kwa nini tujiwekee mentality ya kuwaza kwamba ni zee fulani limekaa sehemu? It's a colonic mentality, na ndio maana leo hii sikosoi, sijaribu kukosoa, lakini ukiangalia tu there's unfair. Yani kwa nini mwanaume uweze na uhalalishiwe kuwa na wanawake wanne ila mwanamke asiruhusiwe kuwa na wanaume wawili? Kwa nini? It's a colonic mentality. Kwa hiyo tumeaminishwa tangu tukiwa tunakuwa, ukienda kanisani, ukienda msikitini, Mungu Baba, Mungu Baba. Kwa hiyo tunaamini hivyo, na human beings kuna kiasi cha ubongo wetu unafikiria. Ukifikiria more than that, unaonekana kichaa, unaonekana akili zako haziko sawa, kwa sababu leo hiyo kikao ukijiuliza kwamba okay, ukiwaza tu kwamba okay, tunaamini mimi naye tunaamini kuna Mungu, lakini sidhani kama kuna siku ushawahi kukaa ukawaza hivi Mungu yani yupoje?
mm,
Yani ko ni binadamu, kwa hiyo ni kiumbe cha aina gani? Malaika? Hapana. Ni jini? Hapana. Ni nini? Yani like okay God, so we believe there's God, lakini we never take a time and think about okay, yani ni vipi, yani ipoje? Kwa hiyo ukiwaza hivyo tu unapata fearness, unaona ah, acha niendelee tu. The same hata ukiwa unawaza kifo, ukiwaza kifo kwa muda, ukiwaza kifo ndani ya dakika 10, dakika 20, unasema ah bana, acha niendelee na mambo yangu bana, you get busy. Amna mtu ambaye anawaza kifo mpaka akamaliza kwamba kabla hujazaliwa ulikuwa wapi, ukishakufa unaenda wapi. It's a human, we've been programmed, na sio kwa ubaya. Usikute hizo program ndo zinasaidia dunia iwe sehemu nzuri ya kuishi. Kwa mimi nimesijakataa vitabu vinavyosema, naomba unielewe, sijakataa vitabu vinavyosema.
mm.
Mimi ni Muislamu na naamini katika dini yangu ya Kiislamu, kwa sababu Uislamu ndo umenifanya nikawa Rajabu. Matendo yote mazuri ninayoyatenda ni kwa sababu naamini katika Uislamu. Aha, na siwezi kubadili dini nikawa Mkristo, na namuhusia Mkristo yote usibadili dini kuwa Muislamu, kwa sababu Ukristo wako ndo umekufanya ukawa who you are. Uislamu wangu ndo umenifanya nikawa mimi nilipo hapa, nikawa ajabu. Lakini sasa naomba nije, naomba nije, naomba nije.
Pointi yangu, ngoja kabla hujaendelea. Ah,
Nilipozungumza kwamba inawezekana kwa asilimia kubwa Mungu akawa mwanamke, nimetumia human sense, sijatumia kitabu.
mm.
Sasa ukiniletea
Mimi sikupi kitabu.
kitabu, tutaenda kwenye kitabu sasa.
Ya, mimi sikupi kitabu na basi
Mi nimetumia human sense kwamba upatikanaji wa mwanadamu yeyote kwa asilimia kubwa unafanyika kwenye mwili wa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ana play pati kubwa kwenye upatikanaji wa mwanadamu yeyote including mwanamke mwenyewe.
Hata akili ya
Hata mwanamke anazaliwa na mwanamke mwenzie, mwanaume anazaliwa na
sasa hapo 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 hapo, kama umeamua kutumia human sense thinking capacity ya kawaida ya binadamu, pia umekosea.
Mm. Yeah.
Thinking capacity ya binadamu, tunaamini binadamu tulianza kuwa manyani.
Mm-hmm.
Ko labda ungeniambia unawaza hivyo, ungewaza kwa upande wa manyani, maanake tumeachieve, tumegrow, ungewaza kwa upande huo sawa, lakini sehemu unawaza yapo, ngoja nimalize.
Sasa funny enough, funny enough, funny enough sasa.
Sehemu unawaza yapo, ngoja nimalize, unanitoa sehemu unawaza yapo. Wewe umewaza kwa sababu umeangalia binadamu, mama anavyozaa, anavyobeba ujauzito, anazaa. Lakini hapo hapo kama ulikuwa unataka kuwaza kwa upande huu, ilibidi uwaze mwanamke ametoka kwenye ubavu wa nani? Maanake huwezi kumdogosha Mungu ukasema Mungu anafanana na mwanamke wakati mwanamke katoka kwenye ubavu wa mwanaume.
Sasa funny enough, funny enough sasa.
Kwa hiyo akili ya kawaida inabidi ujue kuwa Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo kama Mungu mkubwa, labda ungeniambia ungemfananisha labda na hafai kufananishwa kwanza, lakini kumwaza eti Mungu enda mwanamke, yani umemdogosha Mungu, yani Mungu ametoka ubavu wa mwanaume wewe
Funny enough, funny enough. Sasa hiyo ni narudia tena, it's a colonic mentality. Kwa nini wewe akitajwa mwanamke uone kama amedogoshwa? Yaani kwa nini nikimtaja mwanamke okay, kwa nini nikitaja mwanamke okay, ngoja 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 ngoja, nakuuliza maswali mawili.
eh, kwa sababu kwa sababu moja
Kwa nini ninavyotaja mwanamke uone kwamba mwanamke hastahili, yani kwamba umemdogosha Mungu?
mm.
Kwa nini useme ni mwanamke? Hiyo ni colonic mentality, kwa sababu umekuwa umeprogramiwa hivyo kwamba mwanamke is the second a human being, mwanamume ndo kwanza, afu then mwanamke ni anafuata.
Mm.
Hiyo ni mentality ambayo umekuwa na kila mwanadamu yupo, yani you've been programmed. When you go out of that program, watu wanaanza kuona wewe akili zako haziko sawa. Yani kwa nini useme wewe, mimi nikizungumza kwamba mwanamke Mwenyezi Mungu inaweza kawa ni mwanamke, uhisi kwamba amedogoshwa? Yani wewe mwanaume unajiona ni nani na mwanamke unamchukuliaje?
Ah, sio nani, mwangalie maumbile ya mwanamke.
Number one, number one, number one, number one.
Ukimwangalia mwa, ukimwangalia mwanamke mm-hmm.
Cha kwanza, cha kwanza, cha kwanza.
Uki, mm.
Lakini cha pili umezungumza, labda ungesema kwamba binadamu tumetoka kwenye manyani, lakini funny enough hata kwenye manyani kuna nyani mwanamke na kuna nyani mwanaume pia. Kwa nyani mwanamke ndo anafanya production. Maana kama ukiniambia kwa nyani mwanaume ndo anashika mimba, sawa, nitakubaliana na wewe, ila hata nyani mwanamke pia naye ndo anafanya production. Kwa hata kama tukiwa tumetokea kwenye manyani still, hata kwenye nyoka still, kwenye kuku still, kila sehemu mwanamke is the best. Kwa mimi kwa kutumia kigezo hicho,
Huwezi kusema hapana, huwezi kusema mwanamke the best kwa sababu historically au sisi ukitoa tu historically, angalia katika maisha yetu ya kawaida, changamoto anazopitia mwanamke na weakness za mwanamke.
ndio, ndio.
Kwanza katika mwezi ni vitu ambavyo vinamfanya asiwe competent. Kwa hiyo tayari mwanamke ni dhaifu kwa upande mmoja. Kuna vitu mwanamke ndani ya mwezi hawezi kufanya na kuna kitu mwanamke kazi fulani hawezi kuifanya. Kwa unapomfananisha na Mungu biologically, unakuwa umemdogosha Mungu.
Mm.
Na kwa nini wewe ukaja upande wako ukasema watu wanaenda makanisani wanasema Mungu Baba, kwa hiyo Mungu ni mwanaume? Hapana.
Kwanza imenisikitisha after seeing the comment, lakini pia imenifanya niamini kwamba human being we have been programmed, na when you get that out of that program, watu watakuita, watakudharau, wengine watakutukana, wengine watakuambia sijui umevuta bange. By the way, I don't smoke at all, lakini I appreciate your opinions too, na niko hapa kulaze more and more ambao unisikize kwa kunielewa. It's funny how mtu anakuja na comments anasema kwamba we vipi wewe, Mungu sio mwanamke, Mungu ni mwanaume.
I believe that hamna mtu ambaye anayejua Mungu ni mwanamke au Mungu ni mwanaume, kwa sababu ukisema tu Mungu ni mwanaume it means kwamba umesha decide gender, yani kama Mungu ni binadamu au Mungu ni kiumbe. Hakuna, vitabu vyote vya dini vinakataa hakuna mtu ambaye anamfahamu Mwenyezi Mungu. Ukienda kwenye Biblia Mwanzo kwamba tuliwaumba binadamu, tuliwaumba binadamu kwa mfano wao. Hajasema tumeumba mwanamke kwa mfano wake, hajasema tumeumba mwanaume kwa kwenye Quran pia Mwenyezi Mungu anasema hakika Mwenyezi Mungu fananishi, hajazaa wala hajazaliwa. Sasa sijui hiyo mentality na power binadamu tunayoipata according to my comments tulivyoona comments jana au my post mpaka sasa hivi, sijui tunapata wapi power ya kujiaminisha kwamba yani tunaamini kwamba usikute binadamu tunaamini kwamba ni Mungu ni kama lijitu fulani hivi, kama lizela kwenye Telemundo limekaa sehemu kama limlima hivi lina midevu. It's just mentality we've been programmed, and I believe usikute program ndio imefanya dunia kuwa sehemu nzuri ya kuishi, kwa sababu tunaishi na fear, tunaamini kwamba okay, tumejengewa mentality which is not bad, lakini kwa namna moja ama nyingine mi nadhani imechangia kumcriticize mwanamke ajione kwamba mwanamke si chochote, ni a second human being, which is very bad. My opinion, naona kwamba it's very bad. Kwa nini awe second human being tukiwa wote tumeumbwa, tukiwa wote tuna mikono sawa, tukiwa wote tuna mdomo, tukiwa wote tuna mentality sawa, akili sawa. Tena ukiniuliza kwa nini nimezungumza vile, nimetumia cha human sense, akili tu ya kawaida tu kwamba achilia mbali majukumu mengi ambayo mwanamke anayafanya, lakini pia upatikanaji wa mwanadamu hatua kwa hatua zote zinafanyika kwenye tumbo la mwanamke na sio mwanaume. Hakuna, haijawahi kutokea, hujawahi kusikia kwamba eti mwanaume ameshika ujauzito akafanya production ya mwanadamu. Haijawahi kutokea duniani, sijawahi kusikia. Kama ushawahi kusikia but niambie, uniambie. So production yote inafanyika kwenye tumbo la mama zetu mwanamke. Kwa hiyo in normal sense ukifuatilia tu hatua za upatikanaji wa binadamu, hata kama basi sawa tuseme kwamba Mungu sio mwanamke, basi kuna siri kubwa between mwanamke na Mungu. Kwa hiyo sidhani, sielewi confidence ya mtu ambaye anakataa na kubisha au anatumia kigezo gani, lakini ukirudi nyuma unagundua tu kwamba okay, watu wengi tunaogopa sana kudiscuss au ku open up our mind kudiscuss vitu vya dunia au Mungu. Wewe ukitumia tu akili ya kawaida, ukianza tu kujiuliza kwamba mimi nilikuwa nani au nilikuwa wapi kabla sijazaliwa, huwezi kumaliza dakika 10 kwa sababu ubongo wenyewe una limitation kutokana na how you've been raised, yani umekuwa vipi. Kwa ubongo wenyewe una limitations kwamba kuna sehemu ukifikiria huwezi kwenda extra kufikiria. Ukianza leo kufikiria kwamba okay, kabla sijazaliwa nilikuwa wapi, utafikiria huwezi kumaliza dakika 5, utaona chana chana vitu ndio na mambo yangu, because tumezaliwa tumekuwa programmed na watu tuliwakuta. Unaambiwa hii ni bakuli, hii ni sinia, huu ni uji, ni maji. Unafundishwa vitu basic ambavyo wao wamekuwa wakivifanya au vitu ambavyo wao wanaviamini, which is good. Dunia ndio inaenda hivyo. Lakini pia ukianza tu kuwaza kwamba hivi mimi nikifa inakuwaje, yani nitaenda wapi, au kabla sijazaliwa niko wapi, unapata fear kwa sababu ubongo wako haujatanuliwa kuwaza vitu kama hivyo, kwa unaogopa. So hata mi naamini watu wengi ambao wamecomment jana au watu ambao they are against me nilivyozungumza, kwa undani au kwa wingi wao ni watu tu ambao they have fear, wanaona kama huyu anakufuru Mungu. But in the normal sense ukikaa ukifikiria, ukijiuliza kwamba okay, je, tuseme kwamba okay, mwanamke na mwanaume, mwanamke ndo anaaminiwa sana na Mungu kuliko mwanamke, Yes. Kwa sababu gani? Kwa sababu a program of human being, kukamilika binadamu hatua kwa hatua, zote zinafanyika kwa mwanamke. Asilimia chache sana ndio inatoka kwa mwanaume. Sasa kinaweza kuwa chanzo, lakini a program mtoto ana upatikanaji, uundaji wa binadamu wote unapatikana kwenye matumbo ya mama zetu. Kwa hiyo you can tell kwamba okay, kwa asilimia kubwa pengine, just opinion, pengine kwa asilimia kubwa ikawa hivyo, lakini ukiangalia tu hizo sababu ambazo nakupa zina make sense kwa namna moja ama nyingine. Lakini tumeaminishwa hivyo, tumekuwa tukikua kwenye vitabu vyetu vya dini, baadhi vinasema Mungu Baba, Mungu Baba. Sawa, lakini kwa nini sio Mungu Mama? I mean, kwa nini iwe tu sisi wanaume? Yani, it's funny but we've been programmed. I can see that. My opinion. My opinion. Naona kuna baadhi ya watu wana request maybe tunaweza kupata opinion za watu tofauti tofauti. Lakini